Sema juzi unaanza kusema mke wangu ana sura mbaya. Nilisema hakuna mwanamke mwenye sura. Sura ya mwanamke yeyote iko kwenye pochi yako. Amen. Sasa unataka mke wako apendeze na juhudi kuinama. Anapendezaje na juhudi kuinama? Yaani juhudi yako kuinama na kuchambua 50 50. Juhudi yako kuinama na kuchambua. Yaani umempeleka mama kwenye juhudi kuinama, alafu unasema apendeze. Wanapendeza na juhudi kuinama. Wanapendeza na nguo za kushusha na kijiti. Pe, pe. Zingine wanachukua na ngazi kabisa. Pa, pa, pa. Juhudi. Hizo tunanunua za nyongeza nyongeza, kwamba nazo niwe nazo nikiwa jikoni, nikiwa wapi. Kama hivi umekuja ibada ya usiku unapiga hizo. Lakini ziko nguo special za kumfanya mtu mpaka watu wakapotea. Wakaanza kumuuliza, wewe unafanana na ndio mama Michelle. Okay. Juhudi kuinama. Alafu unasema mimi mke wangu apendezi. Umempa nguo juhudi kuinama, mafuta yale ya mugando utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Rosheni ambayo akipaka unamletea mibodi laini. Mafuta ya wanafunzi. Watoto wanauliza asubuhi, mama, mafuta yetu yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha mama? Yanatafuta nini? Hey. Lakini sio kwamba uchumi haupo, upo. Lakini Shishaki amefilisi. Amen. Anafilisi. Usifikiri wakati mwingine watoto wanakula vyakula vya ajabu ajabu, kafikiri chakula hakipo. Baba ameacha pesa. Lakini kamama ako kabibi, kapigaji hako. Yaani mume anamwachia hela za maana, lakini anakopeleka asijulikani. Wamama, hey. Hebu zitendeeni haki bajeti ambayo mume wako anakuachia. Amekuachia 2000.